Unajua jinsi ya kupika hii supu unaweza ukaichukia, but ni tamu balaa. Inanukia vizuri, ina taste nzuri.
Tumia kijiko kimoja cha mafuta ya mzaituni kupikia. Ukitumia mafuta ya alizeti hakikisha hauyaweki, yani haukaangi akapata joto kali. Yawe tu ya uvuguvugu. Katakata kitunguu chako katika saizi ndogo ndogo, kitunguu saizi ya kati, kisha weka kwenye mafuta yako na uivishe kitunguu mpaka kilainike kwa dakika 1 hadi dakika 2. Kitunguu kikisha lainika kidogo, weka mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi iliyopondwa pondwa, yani iliyosagwa. Na kaanga kitunguu chako na tangawizi kwenye mafuta kwenye kitunguu maji mpaka harufu nzuri ya kitunguu saumu na tangawizi inukie. Baada ya hapo, kata nyanya yako moja katika vipande kama hivi na uviweke. Ivisha nyanya yako kwa dakika 1 hadi 2. Usipondeponde mpaka nyanya ikapondeka sana. Weka paprika, weka curry powder, na hivi vyote vina antioxidant ambazo ni muhimu sana unapokuwa unafanya detox. Na hii hapo ni binzari nyembamba. Kwa hivyo viungo vitakusaidia sio tu kupata harufu nzuri, lakini pia vina umuhimu kwa afya yako. Kabichi yetu hii hapa ni saizi ndogo tu, nitakata nusu ya hii kabichi. Na kabichi ninavyoikata nitakata vipande vikubwa vikubwa kidogo, sio kabichi nyembamba kama ile ya kachumbari ambayo tumeizoea. Tengeneza supu yako vizuri, utaona jinsi itakavyokuwa na ladha nzuri. Weka kabichi katika nyanya zako ambazo tayari zitakuwa zimeshaiva kidogo. Changanya kila kitu kipate, I mean kabichi ipate flavor ya vile viungo vyote ambavyo umeviweka hapo, kisha weka carrots guys. Mboga mboga hizi zinasaidia. Weka chumvi kidogo kwa ladha, then ivisha kwa dakika 2 ili viungo vyote vishikane vizuri, usiache ikaiva ikawa tepetepe. Yes, changanya vizuri, kisha baada hapo utaweka maji bakuli moja, au kama una supu ya kuku au ya supu za mboga mboga unaweza ukaitumia muda huu, hakikisha ina mafuta. Hapo tutaweka hoho na tutaweka pilipili jeusi. Yes guys, hii ni supu ambayo ina ladha nzuri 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 mpaka nzuri tena. Ivisha kabichi yako. Wakati unaivisha hapa ndani ya dakika 3 utakuwa ukiongeza vitu ambapo tutaweka hii lemon zest, maganda ya limau yale ya juu yanaleta kaharufu fulani hivi kazuri, yani kananukia vizuri sana. Kisha tutaweka na juisi ya limau makadirio kijiko kikubwa kimoja cha chakula. Yeah. Au unaweza ukatesti kwa ladha yako. Baada ya hapo utachanganya kila kitu na utaacha vitokote kwa dakika kama 2 hivi, kabichi yako isiive ikalainika kupitiliza, na supu yako itakuwa tayari.